Mkubwa na zilikuwa nyingi, kuna muda tunakutana sana na majeruhi yamekuwa mengi yao, imekuwaje Pacome, itakuwaje? Kwa jinsi ambavyo mchezo ulikuwa, mimi naona kwenye vitu vingi, ukiona jinsi ambavyo walikuwa wanafanya game management baada ya kuongoza, walikuwa hawana haraka ya vitu vingi, wametulia, wanashambulia kwa na kuna muda pale katikati walikuwa wanafanya na uchikitaka kina Kipre na wenzake Faisal Salum. Kwa hiyo ni mechi ambayo alama tatu kwa Azam ni haki, japo kuna mushkeli, watu wanasema hiyo faulu ni offside, lakini mwisho wa siku kupata alama tatu na maisha
Kila naona kitu alichokuwa anakibudi mpaka Yanga wakachukua na ndio kwa Yanga pale mara kwa mara kwenye wa
Walker Mipango amechukua alama tatu. Wamechukua, wameweka, hapa wewe, wamechukua, wameweka. Hiyo ipo sasa. Tupe tathmini yako, unaonaje ngoma kabla tuko kwa George hapa mbili, tuanze na
Kusikiliza makocha, lakini pia tunazungumza kuhusiana na majeruhi ambao walipatikana jana. Pacome Zouzoua. Yanga kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea uwanjani vilikuwa haviwafei zaidi. Young Africans walianza game yao vizuri sana. Mpango mkakati wao ulikuwa unaonekana ni ule ule wa awali. Setup yao ya timu ilikuwa inaonekana ni ile ile ambayo imezoeleka, timu ikiwa na mpira mafullback wawili waende mbele wa overlap zaidi, ili kina Aziz Max na Pacome wa operate zaidi kati. Kwa dakika za mwanzoni Young Africans walikuwa wanaonekana kabisa, na ndio maana walitengeneza chance nyingi sana. Mzize nafikiri alipata chance kama tatu, bahati mbaya akaitumia moja, lakini kama finishing nzuri Kaloma inawezekana hata mbili inawezekana angezitumia, lakini bahati mbaya ametumia moja, kitu ambacho kilikuwatoa Young Africans majeraha ambayo alianza kuyapata kwenye kikosi chao. Pacome ana umuhimu wake kwenye kikosi, bahati mbaya ameumia, na kwangu mimi baada ya kuumia labda Pacome akaingia mtu kama Augustine Okrah ambaye amekuwa na performance bora sana hapa katikati.
Wengi kwa nini Okrah? Hii ilikuwa mechi inamtaka Okrah.
Yes, nafikiri Okrah labda angeingia pale, ana speed, ni winga, lakini ana uwezo wa kuoperate pia ndani. Kwa hiyo labda kwa kiasi fulani angeweza ambacho Pacome anakupa kwamba operate zaidi ndani, lakini atumie speed yake wasumbue mafullback wa Agogozi, lakini bahati mbaya nafasi haikuwa kwake, akaingia Kwede na Kwede bado nafikiri fitness na uzito fulani, kwa hiyo.